Mmoja wale manaswara, kuna mmoja wao aliwaambia, ya mashara naswara, enyi kundi la manaswara, inni la ara wujuhan law shaa Allahu an yuzila jabalan min makanihi la azalahu biha fala tabahalu fatahliku. Awaambia mimi naona nyuso, na ni mmoja katika wale manaswara, awaambia mimi naona nyuso, lau watamuomba Mwenyezi Mungu aliondoe jabali kutoka sehemu yake alipeleke sehemu nyingine, basi Mwenyezi Mungu ataliondoa. Fala tabahalu fatahliku, basi msifanye mubahala na wale, sababu hiyo mkaangamia. Na lau mtafanya mubahala na wale, hakuna hata naswara mmoja atakayebakia katika huu ulimwengu. Walivyomwambia Bwana Mtume, sisi tutakufanya mubahala na wewe, Mtume akamwambia basi silimuni kama mtaka. Akamwambia twakuomba Mtume, sisi hatuna nguvu ya kupigana na wewe, sisi usitutoe katika dini yetu, na sisi hatutokusumbua, lakini tutatoa kodi kama vile ulivyotaka, tutatoa kodi kila mwaka, tutaleta mavazi 2000, 1000 tutayaleta katika mwezi wa Safar na 1000 tutayaleta katika mwezi wa Rajab, na tutaongezea juu ngao zile za vita 30 za chuma zile. Baada ya kuzungumza na Bwana Mtume wakasuluhishana, Bwana Mtume akakubali, akamwambia sawa. Na katika maneno yake aliyosema baada ya lile tukio akasema, walladhi nafsi biyadihi, na hapa na yule ambaye kwamba nafsi yangu iko katika milki yake, innal halaka kad tadalla ala ahli Najrana, hakika maangamivu yalikuwa yamekurubia kwa watu wa Najran. Walau laanu, na lau wangelikubali kufanya ule mulaana, la musikhu qiradatun wa khanazirun, wangegeuzwa mayonda na manguruwe lau wangefanya huu mubahala. Walaftarama alaihim alwadi naran, na lile wanga lingewaka moto likawachoma wote likawamaliza. Walastasala Allahu Najrana wa ahlihi hatta at-tayra ala ruusi shajari, na Mwenyezi Mungu angeliwashambulia hawa watu wa Najran mpaka wale ndege ambao kwamba katika vilele vya mti pia wasingekuwa na bahati, hakuna kitu kingebakia. Wala ma hala alhaulu ala an-nasara kullihim hatta yahliku, na wala kusingelipita mwaka kwa hawa manaswara, usingelizunguka mwaka, angekuwa wote wameangamia. Yani lau wangefanya mubahala na Mtume, ingekuwa leo hakuna watu wanaoitwa manaswara, leo ingekuwa hakuna.